Hello, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, habari ya muda na wakati kama huu, natumai unaendelea vema kabisa. Karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa inayokuletea habari hizo. Najua tumezoea kuona mivutano kwa wasanii. Tumezoea kuona michanganyo ya hapa na pale, hususan katika tasnia yetu hii ya Bongo Flava kwa hapa Tanzania. Wasanii wengi wamekuwa wakivutana huku na huku, kule na kule, timu hii haitaki hii, mara timu hii haitaki hii. Sasa sijui katika hili timu nyingine itajisikiaje, maana kuna bomu zito zaidi ambalo limelipuliwa ambalo kwa namna moja ama nyingine limeenda kuitikisa nchi vibaya mno. Sasa je, lina nafasi la kuathiri timu zote mbili? Lina nafasi ya kuathiri upande mmoja zaidi? Basi ungana nami sambamba kwenye hii video nikikujuza kinagaubaga. Je, ni timu gani itaathirika zaidi katika bomu hili ambalo limelipuliwa? Siasa imekuwa na mchezo ambao kwa namna moja ama nyingine wanataka kutuaminisha kwamba siasa ni mchezo mchafu kabisa ambao haufai kufuatwa kwa namna moja ama nyingine, wakati si kweli. Wanasiasa wamezidi kucheza na akili zetu, wamezidi kucheza na akili za Watanzania, lakini pia Waafrika kwa ujumla, kwa sababu wanajua memory span ya wananchi inakuwa ni ndogo. Wanafanyiwa jambo lakini wanasahau muda huo huo. Katika namna hii inakuwa ni mbaya zaidi na ni ngumu kuwaaminisha watu kwamba kile ulichokifanya awali hakikuwa na nguvu zaidi ya hiki unachotakiwa kukifanya sasa. Hivi kwa mfano, unaweza ukajiuliza ni kitu gani ambacho utawala fulani umewahi kufanya kikawa kibaya zaidi watu wakakichukia milele na wasipige kura kabisa? Jibu ni hakuna. Sasa Job Ndugai, spika wa Bunge la Muungano wa Tanzania, na amejikuta katika wakati mgumu zaidi, siyo siri, ametolewa kitu kikubwa na kibaya mno juu ya jambo ambalo amelifanya, ambalo kwa namna moja ama nyingine tunasema linahusiana moja kwa moja na ishu ya mikopo. Yes, amevaliwa njuga kabisa na imefikia wakati ambapo kwa namna moja ama nyingine limekuwa sakata gumu gumu kwa upande wake. Sasa watu wamemchana vibaya mno, wamemchana kupita kawaida juu ya jambo ambalo amelifanya, na bahati nzuri watu ambao wanamchana ni ndani ya CCM kabisa. Sasa Spika Job Ndugai ambaye ni spika wa Bunge la Muungano wa Tanzania amepewa onyo kali na CCM mkoa wa Njombe, ambao wamezungumza juu ya kauli ya Spika Ndugai na uhalali wake wa kuwaruhusu wabunge wasiokuwa na chama kuendelea kukaa bungeni. Hawa ni wana CCM kabisa. Sasa mimi nisizungumze maneno hayo, hebu sikiliza kinachoendelea ndani ya chama husika.
Samia kuwa rais. Rais, tamko letu tunamtaka Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza awe na adabu. Unapomzungumzia Samia Suluhu Hassan, huyu ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama kwenye nchi. Unamzungumzia rais, unamzungumzia raia namba moja. Unapomzungumzia rais lazima uwe na adabu. Tunajua kuna kikundi ambacho kiko na Mheshimiwa Ndugai. Kikundi hiki hakijaridhika Samia kuwa rais. Rais Samia urais hajauchukua nyumbani. Samia urais amepewa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bado sisi kama Watanzania tunasema hatuna rais mwingine 2025. Tunaondoka na Mama Samia. Kama wana vikao vya vichakani, uroho wa madaraka, nataka niwaambie Watanzania wana akili. Mama Samia sio mwizi. Mama Samia sio jambazi. Mama Samia ana hofu ya Mungu. Ndio maana kila mkopo unaokuja anauweka wazi. Serikali ngapi huko nyuma zimekopa na Watanzania tulikuwa hatujui? Serikali ngapi huko nyuma zilikopa chama tulikuwa hatujui? Leo mama kila anachofanya anaweka wazi. Ndugai analeta kelele. Kwenye bunge lililopita yeye alikuwa spika wa bunge. Serikali imekopa vingapi huko nje na viko kimya, hakuna anayejua. Alitamka, alisema chochote? Aliinuka akasema kwa nini? Kwa nini leo tumuunge mkono Mama Samia? Na nasema Ndugai, badilika. Kama una hoja, Ndugai, wewe ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi.
Mwenyekiti, kwa nini usipeleke hizo hoja kule kwenye vikao mkachakata kwa manufaa ya nchi yetu? Wewe ni spika, ni kiongozi wa muhimili wa serikali. Kama una hoja, kwa nini usipeleke hoja zako? Wewe una room kubwa kabisa ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini unaita media, unakwenda kuongea, unatafuta umaarufu wa nini? Huwezi kuwa rais wa nchi wewe wala rafiki yako. Rais wetu sisi wa Tanzania, wana Njombe, Wazanzibari, tunasema rais 2025 ni Mama Samia, hakuna rais mwingine. Na tunasema uwe na adabu, narudia, Job Ndugai, uwe na adabu, vinginevyo tutakuwajibisha. Na ninawaomba wabunge mumwangalia sana huyu spika wenu. Ameingia kwenye uspika mara mbili kwa kubebwa, hakuna asiyejua. Na tunajua jinsi ulivyoingia, ulivyomuondoa Makinda, tunajua ulimfanyia nini Makinda mpaka yuko nje, tunajua. Nasema nimejitoa kwa niaba ya Watanzania. Umezoea wanao kusema ukweli unapiga viboko. Ulimpiga viboko mgombea mwenzako kule Kongwa. Sasa mimi ni mpigaji mwenzako. Kama unataka kupiga, njoo Njombe utakutana na mimi. Lakini uwe na adabu na ujue Watanzania tumekuheshimu, tumekupa bunge, linda heshima ambayo umepewa. Umetibiwa kwa bilioni 2 fedha za Watanzania. Na inawezekana hujapona, ndio maana unaropoka ropoka. Sasa nimuombe pia Mama Samia ajaribu kutafuta madaktari wamchunguze Mheshimiwa Spika, inawezekana akili yake bado imeruhusu. Aende tena huko India wakamcheki hicho kichwa kama kiko sawa sawa. Lakini pamoja na hiyo, unaendesha bunge kibabe brother. Bunge hatuendeshi hivyo, jirekebishe. Kwa sababu umeanza na sisi tukwambie, bunge unaliendesha kibabe unapotaka wewe mgogo. Hilo bunge sio la wagogo, bunge la Watanzania. Fuata kanuni. Lakini humo bungeni una wabunge wasio na vyama. Kuna wabunge hapo unakaa nao hawana chama, umewatoa wapi? Katiba ya nchi inasemaje? Huna uwezo wa kuwa spika bwana wewe. Sasa malizia tu muda wako, mheshimu rais wetu, acha kumzodoa mama, mwache afanye kazi, atafute pesa wa Tanzania.
Baba Askofu kama.
Huyu ni katibu mwenezi wa mkoa wa Njombe huko, lakini ni CCM kabisa. Amefoka, anaitwa Ernest. Yes, amefoka vibaya mno akimtaka spika wa bunge Job Ndugai kuacha kabisa kumsema rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kisa tu eti mikopo. Nadhani hii inakuja mara baada ya kipindi cha nyuma nilikuletea video hapa ambayo inamuonyesha spika wa bunge Job Justin Ndugai akizungumza wazi kabisa ama akiweka dhahiri kwamba yeye haungi mkono kabisa ishu ya kukopakopa, ni heli hizo kodi. Sasa hii ndio ilileta mkanganyiko mkubwa sana na mvutano mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini haikuishia hapo. Kuna wengine pia wengi kabisa wamezidi kulivalia njuga sakata hili na limeonekana kuwa sakata kubwa sana. Sasa huyu mwingine pia yeye anasema kwa nini mikopo mnakosoa sasa? Huyu ni katibu mkuu wa UVCCM ambaye anaitwa Kenani Kihongosi, amewahoji wale ambao wanakosoa mikopo hiyo. Hebu naye msikilize hapa alichokisema.
Akaja mzee Mkapa, akaja mzee Kikwete, akaja mzee Magufuli, na leo yupo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hakuna awamu ambayo kukopa fedha. Kwa nini haya makelele yaanze baada ya awamu ya sita Rais Samia kuwa madarakani? Lakini
Yes, hizo ni kauli ambazo zimezidi kuendelea kila kona, kila wakati. Ndio maana nasema hivi, kama ni mvutano unaanza ndani ya chama, ni sawa na yale ambayo yanatokea katika tasnia yetu ya Bongo Flava. Watu wanavutana kila uchao, lakini haimaanishi kwamba muziki umeachwa. Sisi acha tukae na tuendelee kusubiri nini kitatokea ama nini kinaendelea. Lakini je, wewe una maoni gani? Uwanja wa comment ni wako na hakuna anayekuzuia. Mimi nikukumbushe tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, lakini pia ku turn on notification ili uweze kupata habari hizi popote pale unapokuwa. Hatua TV with you everywhere.